Kamanda Jeffrey, nikianza kwako, huu ni ukweli usiofichika.
Naam.
Lazima Simba na Yanga tuwapongeze kwa ukubwa wao kwa kutuwakilisha vema zaidi, manake Azam FC mimi wananipa masikitiko makubwa sana.
Yeah, tutafika kwa Azam, lakini of course uko sahihi.
Naam.
Simba na Yanga wanastahili pongezi kwa hii consistency ambayo nadhani ni mara ya kwanza tunaiona.
Kabisa.
Unajua huko zamani ilikuwa imezoeleka kwamba sisi hatua zetu amna ni raundi ya kwanza, raundi ya pili, occasionally hapa na pale labda utaingia kwenye hatua ya makundi kama ilivyokuwa si Yanga mwaka 98. Lakini waliingia kwenye kundi ambalo lilikuwa gumu sana kwao kwa sababu walipangwa na klabu tatu ambazo zilikuwa zimetoa ubingwa wa mataifa yao katika wakati huo, ambayo yalikuwa Manning Rangers South Africa.
Yeah.
Walikuwa na kocha Gordon Igesund wakati huo, wana mastriker kama Gilbert Mshangazike, mshambuliaji kutoka Zambia yule Dennis Lota.
Yeah.
Alafu walikuwa na ASEC dume kweli kweli. Alafu pia walikuwa na Raja Casablanca ambayo iliwapa jamaa zetu goli 6 ugenini kule. Simba wakaingia hatua ya makundi mwaka 2003 na hii ilikuwa ni miaka 10 baada ya kuwa wamecheza final. Utakumbuka Simba alicheza finali mwaka 93. Ukipiga hesabu 93 mpaka 2003 ni miaka 10. Kwa hivyo kuna consistency ambayo imejengeka. Kwa mfano Yanga wanavyoqualify kwa mara ya tatu mfululizo, Simba nao mara ya sita mfululizo. Of course wanastahili pongezi, lakini pia lazima tutende haki Mkai.
Naam.
Tunapozitaja hizi timu kwa kuzipongeza, lazima tuwakumbushe pia kwamba kazi iliyoko mbele ni kubwa, sio ndogo, kwa sababu jana nilipost kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nilipost timu ambazo zimefika hatua za makundi mara nyingi kuliko zote.
Naam. Yeah. Okay.
Timu ya mwisho ni Raja Casablanca na Wydad ambao wamefika hatua ya makundi mara 10. Na hizi ni timu ambazo nadhani kwa pamoja wana mataji karibia 6 ya Afrika in terms of CAF Champions League.
Okay.
Ukiangalia mtu kama Mamelodi Sundowns ana group stage appearances 12. Ni finalist wa mwaka 2000, bingwa wa mwaka 2016. Kwa hiyo rekodi kama hizi zinatukumbusha kwamba pamoja na kwamba kuna kitu tunakijenga, lakini bado safari yetu ni ndefu in terms, yani unapozungumzia mpira wa Afrika sisi bado sio watu wa kuzungumzwa.
Yeah. Okay, kamanda, mimi napenda sana unavyozungumza na nataka tuende taratibu. Safari yetu ni ndefu kweli kweli. Kwa nini safari yetu ni ndefu na vitu gani vinaifanya safari yetu kuwa ndefu? Karibu.
Safari yetu ni ndefu kwa sababu unajua hapa barani Afrika kihistoria unazungumzia miaka 40 iliyopita.
Ndio.
Mashindano ya Afrika yamekuwa dominated na klabu za North Africa kwa kiasi kikubwa sana, na hii mimi nakupa homework.
Okay.
Mimi nimeufanya utafiti kuanzia mwaka 1984 mpaka leo hii, asilimia 95 ya mataji yote ya CAF Champions League yamekwenda North Africa. Na yamekwenda North Africa maana yake unajua unaweza ukamtaja Ahli ukahisi yuko peke yake, lakini ukicombine mataji ambayo kabeba Zamalek, kabeba Raja Casablanca, kabeba Wydad, kabeba Esperance, Ahli wenyewe, you name it, wamedominate sana. Alafu ukanda wetu huu, sisemei ukanda wa CECAFA, nazungumzia zone ya kusini mwa jangwa la Sahara, sawa, kuanzia West Africa kushuka chini hapa.
No. Yeah, COSAFA hiyo.
Umecombine hapo zone karibu 4, West Africa, Central Africa, ya kwetu sisi na COSAFA.
Ah, okay. Okay.
Wote tumecombine kwa less than 10% ya mataji ya Afrika. Na hali inakuwa mbaya zaidi ukishuka na kuzingatia ukanda wa CECAFA pamoja na SADC. Ukanda wa SADC wana mataji mawili ambayo katika historia, Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns. Ukija hapa ukanda wa CECAFA, Gor Mahia waliwahi kubeba kombe la Mandela mwaka 87. Vitalo nadhani wamewahi pia kubeba kombe la Afrika, kombe la washindi if I'm not mistaken. Kwa hiyo tunapambana dhidi ya historia. Hilo ni moja. Lakini pili, kiwango cha fedha ambacho kimewekezwa na timu za North Africa na kwetu huku ni mbingu na ardhi. Huku sisi unazungumzia mtu kama Stefan Aziz Ki ambaye anaweza kuwa the most expensive player kwa sasa.
Ukimpeleka kama Ahli pale, yani yeye anakuwa ni ile thamani yake ni thamani ya wachezaji labda ambao ni under 23, under ambao sio wachezaji wakubwa. Kwa hiyo utagundua hata quality ya wachezaji ambao tunawasajili ni tofauti. Kwa hiyo tunakumbushwa kwamba sisi bado na wenzetu wanatuzidi kwa eneo moja, kwamba wana uwezo wa kusajili wachezaji wakubwa, lakini pia wana development sahihi ya wachezaji.
Okay.
So far sisi hapa tunategemea kununua wachezaji pekee. Sasa kwa kutegemea kununua wachezaji tena wale ambao labda manake akija Ahli anamtaka mchezaji huyo huyo utashindwa, akija Berkane anamtaka mchezaji huyo huyo utashindwa. Lakini pia hizi klabu za North Africa effectively zinazi weaken club zingine. Kwa mfano uangalie Pyramids. Yanga amefika finali na mtu kama Mayele, Pyramids wakaenda wakamchukua Mayele pale. Simba wamefanya vizuri hatua ya makundi, Ahli akaja akachukua Miquissone, Berkane akaja akachukua Chama. So ni ngumu kucompete na the same people ambao wana uwezo pia wa kukudhoofisha within the same market.
Okay. Kamanda, umechakata kwa uzuri kweli kweli. Evans, uko vizuri?
Mimi niko safi.
Uko swadakta kabisa?
Niko steady.
Basi hilo ni jambo la msingi kweli kweli. Kamanda hapo amezungumza, lakini kwa jicho lako Evans, unaionaje safari ya soka letu hususan ngazi ya klabu katika michuano hii ya ngazi ya vilabu barani Afrika? Safari yetu unaionaje? Harakati zetu unazionaje? Hatua zetu unazionaje?
Amezungumza Jeff kitu kikubwa sana.
No.
Yaani safari yetu bado ni ndefu, bila tulipo sio sehemu mbaya.
Okay.
Yeah.
Yaani tulipo sio sehemu mbaya ukipiga hesabu na tulikotoka.
Yeah.
Unajua tulikuwa hatuna uhakika wa kushiriki group stage mara kwa mara, ila sasa hivi hicho kitu kinaonekana. Unaiwaza Young Africans group stage kwa mara ya tatu mfululizo. Simba imekuwa ni kawaida sasa hivi, watu hawashangai kuona Simba anacheza group stage. Tunataka kuona Simba inaenda kucheza nusu finali kama ambavyo imefanya kwenye miaka ya 70, kwenye miaka ya 90. Kwa hiyo tunataka kuiona Simba inafika kule. Kwa hiyo mahali ambako tuko sio sehemu mbaya. Kikubwa ni uwekezaji unatakiwa kufanyika, tuwe na uwezo wa kuzalisha wachezaji wetu, kwa sababu tukienda kwenye soko la mpira la Afrika unaona kabisa Afrika Kaskazini wako mbali na sisi. Yaani leo tukisema kuna mchezaji anatakiwa kusajiliwa bilioni 10, sisi hata hatutajaribu kufanya hicho kitu kwa sababu bado uchumi wetu uko vizuri. Kwa hiyo kikubwa tukiwa tunaweza kutengeneza, ikifikia hatua ambayo wachezaji wetu tegemezi wanatakiwa na hivyo vilabu, tunaweza tukawarelease wakaenda na tukabaki na watu ambao tumeweza kuwazalisha sisi na wakawa wanatupa product ile ile. Leo tunamzungumza mtu kama Edwin Balua kwenye kikosi cha Simba. Yaani hata ikitokea winga wako ambaye unamtegemea hayupo kwenye kikosi, una uwezo ukamweka Edwin Balua na akakupa matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kitu kingine ni sisi kutengeneza wachezaji ambao watakuwa wanatusaidia kila siku, kila saa tunapowahitaji wanakuja na wanatupa kitu kizuri. Kwa hiyo mimi naona tuko kwenye mazingira mazuri, na pia ukitazama bodi ya ligi namna ambavyo imetengeneza pia ratiba, imetengeneza ratiba kuwapa hizi team room ya kujiandaa vizuri, kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Kitu ambacho kinaniumiza ni kwa nini sio wengine ni Simba na Yanga kila siku. Hichi ni kitu ambacho kinaniumiza kwa sababu wamepigania nafasi zimeongezeka, tumekuwa na nafasi 4, ila wai wawakilishi wanabaki wawili kila siku.
Kabisa.
Mimi naamini ni time sasa ya watu wengine kuangalia hizi nafasi, ndo nafasi ambazo pia zinaendelea kuongeza rank ya ligi yetu ili tusogee kule. Huwezi ukawa unaniambia unataka kuwa ligi namba 3 kwa ubora barani Afrika, alafu una timu moja tu au timu mbili kila siku tunaziona hizi. Wenzako kila siku timu zinabadilika. Tunazungumza leo Wydad na Raja, kuna kipindi waoni kwenye mashindano ya Afrika, kwenye ligi zao kuna watu tayari wamekuwa bora kuliko wao.
Yeah.
Kwa hiyo
Usifike mbali, Raja hakuwepo kwenye mashindano ya Afrika msimu uliopita, Wydad hayupo kwenye mashindano ya Afrika msimu huu.
yani inakupa picha kwamba ligi zao kuna namna watu wanakomaa kweli kweli. Kwa hiyo sisi hawa wanaopata hizi nafasi za uwakilishi inabidi wafanye kitu cha ziada. Azam wana uwekezaji mzuri, wai wanashindwa kuqualify? Kila siku raundi ya kwanza fimbo nyumbani. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi sikifurahii, ila mahali ambako Simba na Yanga zinaipeperusha vizuri bendera ya nchi hii, mimi nawapongeza ambao wamewekeza fedha zao mule, namna ambavyo wanafanya scouting. Leo tunaizungumza Simba ambayo haijapata muunganiko sahihi wa timu wanayoihitaji, ila unaona likifika swala ni mashindano ya Afrika, namna ambavyo wana perform ni kwenye daraja kubwa kabisa. Ile historia ya klabu inazidi kuwa limit wachezaji walioko ndani kwamba kuna kitu sisi kukifanya ni kawaida, haijalishi unatoka wapi.
Hii ndo dira ya klabu yetu, inabidi ufate hichi, timu isogee. Ukienda Young Africans the same. Kwa hiyo mimi napongeza hivi vilabu viwili kwa sababu pia vinatuhakikishia mazingira mazuri kuwa na ligi bora barani Afrika.
Kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.